Michuano ya klabu bingwa barani Afrika inaendelea na ikiwa ni hatua ya makundi baada ya timu kadhaa kuwa tayari zimeshacheza michezo yao ya kwanza. Leo kuna listi ya timu 10 bora ambazo zimefanya vizuri katika hatua ya makundi baada ya mzunguko huu kuwa tayari umeanza. Na ikumbukwe ni timu 10 bora ambazo zimefanya vizuri au zimeonyesha kiwango kizuri katika hatua ya makundi baada ya michezo hii kuwa imetoka hivi sasa. Na ninakutajia hizi timu 10 kama ambavyo unazitazama hapa. Nafasi ya kwanza ni Raja Club Athletic ambayo yenyewe ina asilimia 7.23 ya kiwango ambacho wamekionyesha katika hatua ya makundi. Nafasi ya pili ni Mamelodi Sundowns, wao wamefanya kwa asilimia 7.06 za kiwango bora ambacho wamekifanya. Nafasi ya tatu ni Esperance ya Tunis, yenyewe imeonyesha asilimia 7.00 ya kiwango bora katika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Nafasi ya nne ni CR Belouizdad ya yenyewe imeonyesha nafasi yenyewe imeonyesha asilimia 6.95 ya kiwango bora kwenye hatua ya makundi. Nafasi ya tano ni Atletico Petro de Luanda, wao wameonyesha kwa asilimia 6.87 ya kiwango katika hatua ya makundi. Nafasi ya sita ni Horoya ambayo yenyewe ilicheza na Simba Sports Club ikaweza kumfunga bao 1-0, yenyewe imeonyesha kiwango bora kwa asilimia 6.84. Nafasi ya saba ni Zamalek Sports Club, yenyewe imeonyesha kwa asilimia 6.75 ya kiwango bora katika hatua ya makundi ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Nafasi ya nane ni Simba Sports Club ya Tanzania, yenyewe imeonyesha kiwango bora kwenye hatua hii ya makundi kwa asilimia 6.69. Nafasi ya tisa ni JS Kabylie, wenyewe wameonyesha kwa kiwango cha 6.66, wao wakiwa wamelingana na Simba Sports Club kiwango chao katika hatua ya makundi. Nafasi ya 10 na Al Hilal ya Omdurman, wao wameonyesha kwa kiwango cha asilimia 6.67. Hizo ndizo timu 10 ambazo zimeonyesha kiwango bora katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya makundi. Ikumbukwe ni kiwango bora cha michuano hii ya katika hatua ya makundi, sio kiwango kwa klabu zote barani Afrika. Hii imechukuliwa takwimu ya kiwango bora kwenye hatua ya makundi ya klabu ambazo zinashiriki michuano hii kwa msimu huu mpaka hivi sasa. Simba Sports Club yenyewe ikiwa imecheza mchezo mmoja na ikiwa tayari imepoteza kwa bao 1-0 dhidi ya Horoya. Kwa hiyo Simba Sports Club nafasi ya 8, nadhani ni kiwango kizuri sana kwa klabu ya soka ya Simba kutoka nchini Tanzania, ikiwa ni timu pekee ambayo inawakilisha nchi katika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Raja Sports Club, Raja Club Athletics wao wanakuja kucheza na Simba Sports Club vile vile. Kwa hiyo tunatarajia kuangalia mchezo ambao utakuwa ni wa tofauti sana. Nafasi ya kwanza mpaka nafasi ya 8 ni timu ambazo zitakuja zitakutana kwenye mchezo wa marejano. Maoni yako ni yapi juu ya listi hii na Simba kuwa nafasi ya 8 kwa kiwango bora, kuonyesha kiwango kizuri katika hatua ya makundi ya michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika? Je, ni kiwango sahihi kwa klabu hii ya Simba kwa wakati ambao wako nao mpaka hivi sasa? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanakuwa yamejiri wakati wote. Hii ni Mwamba 5, tukutane wakati mwingine tena. Asante.